Kama kawaida, mfuatiliaji wetu wa TWN TV, upo na mtangazaji wako Derrick Michael, bila kumsahau director wangu nyuma ya kamera anaitwa Dennis Kamgisha. Leo tupo mtaa huu hapa, tunazungumza na wafanyabiashara mbalimbali. Leo tumekutana na dada mzuri hapa. Mada yetu tu itakuwa ni kuzungumzia athari ya Uviko 19 ambayo imeenda kwa awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Dada, natamani wakujue unaitwa nani dada yangu?
Naitwa Sofia.
Anaitwa Sofia. Unapendeza kwanza.
Asante.
Okay, dada Sofia, nadhani wapo watu wengi wanaotuona hapa tunavyoongea hivi. Tunatamani kujua kwamba kuna athari ya ugonjwa huu wa COVID-19. Sijajua kulingana na biashara ilivyo, tangu ugonjwa huu umetokea, kuna athari yoyote mmewahi kuiona, yani ume experience kwamba ugonjwa umesababisha athari kwenye biashara yetu hii?
Kiukweli I think ile awamu ya kwanza ndo ilileta athari zaidi, lakini kwa hizi awamu ya pili, awamu ya tatu, athari ni ndogo sana. Yaani watu kama vile washajua jinsi ya kujikinga na nini, kwa hiyo hata uoga umepungua. Kwa hiyo biashara zinaendelea tu kama kawaida.
Sasa kwa awamu ile ambayo unasema kwamba ilileta athari zaidi tofauti na awamu hizi hapa, mlifanya fanyaje? Mlifunga biashara mkaenda nyumbani kwanza, au kuna mbinu mliitumia kupata wateja kidogo ili biashara ziendelee?
Kama unakumbuka, nadhani tuli kind of biashara nyingi zilifungwa that time kwa sababu kila mtu alikuwa na uoga na nini, kwa hiyo mambo yalikuwa hayaendi hata, yaani biashara ilibidi isimame kwa muda, then tukawa tunafanya labda ile unakutana na mtu mmoja mmoja online na nini hivyo.
Okay, asante. Kuna mfumo huu wa online delivery kwamba kutokana na athari hizi watu wamegundua mfumo kwamba wanapata wateja wao kupitia online. Sijajua hapa au biashara yako hii mfumo huo umeupokea pokeaje, umewahi kuutumia?
Online tunafanya kama mimi biashara yangu ni tailoring, kwa hiyo kuna wale wanaokuja, lakini kuna ile tunafanya online kwamba mtu anakuambia bwana niko sehemu fulani, then unamfuata, unachukua vipimo, unamnini nguo, ukishamaliza unaipeleka hivyo. Kwa hiyo ina apply pia na kwetu.
Okay, asante. Huo mfumo sasa unavyojua ni kwenye habari ya wateja, kuna wateja wa aina mbili. Kuna wale ambao hawapo kimtandao zaidi, lakini ni wateja hela wanazo, wanataka bidhaa, wanataka waendeshe maisha yao kama kawaida. Lakini kuna wale ambao wanatembea kimtandao zaidi, sawa, kila kitu kwenye mambo ya online wako active, umeshaona. Sasa tunatamani kujua kwa wale ambao kidogo kimtandao hawapo sawa, mnafanya fanyaje kuwapata na kuwapa huduma zenu?
Kwa wale ambao hawako kimtandao, mara nyingi unapompata mteja ambaye yule labda kakutana naye kwenye mtandao na nini, unamshonia vizuri, anakuwa satisfied, kwa hiyo anakuwa kama ni reference kwa yule mtu, bwana okay, umeshona wapi? Nimeshona kwa mtu fulani. Kwa hiyo hivyo unakuta unawafikia hata wale ambao hawapo kwenye mitandao.
Basi swali lingine, najua kuna wale wateja wanakuja moja kwa moja, wewe umewezaje kujiadhari kwamba wanapokuja kuna kinga, ushauri wa serikali kuhusu kujiepusha na ugonjwa huu, hatua gani wewe umezichukua?
Mara nyingi kuna wale ambao wengine wanakuja wako na wameshavaa barakoa, lakini kwa ofisini pia tunakuwa tuna sanitizer. Anapokuja mtu unampa sanitizer, then mnaendelea na huduma kama kawaida.
Asante sana. Basi tunatamani na watu waangalie hapo wanaokutazama waweze kujua biashara yako ni biashara gani, mradi wako ni mradi gani, na upo maeneo gani, na mawasiliano yako wanaweza kukupataje ili wapate huduma hizo unazozitoa.
Okay, sisi tunafanya tailoring and design na kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Final Tailors. Tupo Twitter, Instagram, Facebook, kote unatupata kwa jina hilo Final Tailors.
Naweza kupigia kupitia namba gani?
0712 168454, 0712 168454. Tunapatikana Mbezi Juu, kituo kinaitwa Kayuni, barabara ya kwenda Goba. Ukipanda magari ya kwenda Goba, then unashuka kituo kinaitwa Kayuni, hapo hapo utakuwa umetufikia.
Okay, asante sana mtazamaji wa TWN TV. Tulikuwa na dada Sofia, mama wa Taylor. Kama unataka kudesign, kushona mishono ya kila aina, naona inapatikana ndani ya jengo hili hapa. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu pendwa. Ulikuwa na mimi Derrick Michael, nyuma ya kamera director wangu Dennis Kamugisha.